Rudishe tu.
Sawa.
Maana kuna kipindi bado tunaongea naye, mara anakwambia mnataka mshahara. Shida sio mshahara, tunataka arudi. Hata mtu hata kuja kutusalimia, bora angekuwa anakuja hata kutusalimia, mtu utasema haya, anaishi vizuri, unamwangalia na afya yake.
Mm.
Mtu anayeishi vizuri unamuona kwamba huyu mtu anaishi vizuri, basi endelea kukaa naye.
Mm.
Lakini mtu kama anakuja kuwasalimia, unaona afya yake haiko vizuri, huwezi kukubali arudi, da Joyce.
Sawa sawa.
Lakini mi siamini kama huyu mama anaishi vizuri na dadangu.
Mm.
Yuko Dambagala huyu mama.
Mm.
Arudishe dadangu kabisa, hata bila mshahara, hata bila nauli.
Amrudishe.
Amrudishe, kwa sababu hata nyumbani walisema hivi, hata nauli hana, aseme tuchange hiyo nauli ni shingapi aweze kurudishwa. Lakini mimi nikajitolea nikasema bila kuchanga nauli da mpaka Mwanza nadhani sasa hivi sijui ni 40,000. Hiyo 40,000 ninayo uwezo mimi kuilipa.
Mm.
Ampandishe tu gari, aseme kwamba yuko kwenye gari fulani, namba ya kondakta hii hapa, tuwasiliane na kondakta, maana naelewa akimpandisha kwenye gari atafika tu.
Sawa sawa.
Atafika tu. Na sasa hivi mimi ninasema hivi jamani, wakina mama tusikubali kutoa watoto wetu kwenda sehemu za mbali. Yule mtoto aliyepigwa niliangalia dada Joyce, si alikuwa ni wa Bukoba? Wasikubali jamani wazazi kupeleka watoto mbali kiasi hicho. Watoto wanaenda kuumia, mtoto ananyanyasika, wazazi hawajui.
Mm.
Sasa kama huyu wa kwetu hatujui anakula, hatujui hali, yani hatujui shida alizonazo, maana tuko mbali naye. Uwezi ukasema hata nitaenda nitembee pale nitamuona anavyoishi, hatujui.
Sawa
Yani wazazi wasikubali kutoa mtoto mbali kiasi hicho, ili kusudi ikiwa karibu mtoto nauli ni karibu kwenda kwao, anaweza akaomba hata watu watamchangia nauli, kwa sababu kwao ni karibu, anafanya nini?
sawa. Sawa.
Anaweza kurudi. Mbali kama kule hamna. Mi dadangu angekuwa karibu, maana kipindi yuko Bariadi alikuwa anafanya kazi eneo la Bariadi hilo hilo hilo, anaonana na ndugu zake, akiteseka unamuona amebeba begi lake anarudi nyumbani, sababu pale ni karibu. Sasa huko hawezi, dadangu hawezi.
Mm.
Huyu mama kama ataangalia hiki kipindi, naomba sana amrudishe ndugu yangu.
Sawa sawa. Sawa. Sawa dada, mimi naomba tu ni kuahidi ya kwamba tutashirikiana, na hili ningependa liwe fundisho kwa wale wote ambao wametoa watoto wao na wanafanyishwa kazi sehemu za mbali au hata kama ni sehemu za karibu.
Naomba sana mnisaidie.
Fanya jitihada za kujua maendeleo yake, anaendeleaje, kwa sababu sasa hivi tumeona wimbi kubwa la wafanyakazi wa majumbani wakiteseka, kwa sababu bado hatujaweza kuwafikia wote. Ripoti zinazokuja za wafanyakazi wenyewe kulalamika ama ndugu zao kulalamika, kama huyu dada anavyomtafuta ndugu yake, ni nyingi mno. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, wale tutakaoweza kuwafikia sawa, tutamshukuru Mungu, lakini jua kwamba hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu yako anafanya kazi za majumbani na hujui anaendeleaje, tafadhali fanya kama ambavyo amefanya dada yetu hapa. Sasa hivi anachokifanya ni kumtafuta ndugu yake, na wewe fanya hivyo, ujue anaendeleaje. Mimi na yeye tutashirikiana kuona namna gani tunaweza kumfikia dada yake, kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoongea, kama nilivyokuambia, nipo panaitwa Nyamanoro, Nyamanoro, Mwanza huku Ilemela.
Nyamanoro.
Okay, wilaya Ilemela. Sawa. Kwa hiyo ninaahidi ya kwamba ninaporudi Dar es Salaam ninaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo nina imani hapa hapa ndani ya kipindi hiki cha wafanyakazi wa majumbani almaarufu kama Dada Jijue, utaweza kujua ni kitu gani ambacho tumeweza kukifanya katika kuhakikisha kwamba tunamfikia huyu dada yake. Anaitwa dada nani?
Anaitwa Kabula. Na kama ninaomba wanawake wanaoangalia hiki kipindi, anayemjua au anayemuona yuko jirani naye aje atoe taarifa. Jamani, mnisaidie kumpata ndugu yangu.
Sawa, mtazamaji, mi naomba kipindi kiwe ni mfano wa kuweza kuwaokoa wakina Kabula, Maana yake ni kwamba wale wafanyakazi wengi ambao wako kwenye hayo majumba wamefichwa na hawapewi ruhusa za kufika kwao na kwenda kusalimia ndugu zao. Kuna mambo mengi ndani yake ambayo tunahisi ya kwamba watakuwa wanayapitia, kama ya Yusta tuliyoyaona, yule ambaye alikuwa anang'atwa ng'atwa na bosi wake, na Melina ambaye alipigwa sana majeraha ya kichwa na bosi wake, na wako wengi ambao wanapitia majeraha mbalimbali, yani wamepata vilema vya namna mbalimbali kutokana tu na wao kwenda kufanya hizo kazi za majumbani na mabosi zao kuwaona kama si binadamu. Sielewi huwa wanafikiria kitu gani.